Asante. Kwa majina naitwa Nuri Yusufu Mfinanga, ni meneja wa shule za Kibaha Independent na Kibaha Independent Annex. Leo ni mahafali ya 16 ya Kibaha Independent Main na mahafali ya kwanza kwa Kibaha Independent Annex. Tuna furaha kubwa sana kupata wahitimu wetu wote wakiwa salama. Kwa ujumla wako 107 waliohitimu kwa shule zetu zote mbili. Wito wangu mkubwa kwa wazazi ni kupunguza ubize na kufuata majukumu yao ya malezi ya watoto vizuri, na pale inapotokea wazazi wana migogoro ya kifamilia wasiwahusishe watoto, kwani wanawaharibu kisaikolojia. Akili zao na umri wao haujaweza bado kuchanganua changamoto za familia na changamoto za kimasomo. Kwa hiyo tunawaomba sana wazazi, kunapotokea migogoro ya kifamilia wasiwahusishe watoto, kwa sababu inashusha sana morali yao kwenye masomo wakiwa mashuleni.
Naitwa Abubakar Alawi, mkazi wa Kibaha. Ni mzazi wa mtoto ambaye amehitimu leo katika shule hii ya Kibaha Independent, darasa la 7, na leo tumekuja katika sherehe ya mahafali yao ya 16 ya kuhitimu.
Hapa amezungumziwa masuala ya maadili kwa watoto katika kipindi hichi kujiandaa kwenda sekondari. Unawaasa nini wazazi pamoja na hao watoto katika kuwalinda wawe na maadili mema?
Maadili ndiyo msingi haswa wa elimu. Sisi kama wazazi, na nitoe wito kwa wazazi wenzangu, tunapaswa kuhakikisha kwamba wakati wote watoto wetu wanakuwa na maadili mema na maadili yenye kufaa ili kuweza kuandaa katika kupata elimu iliyo bora, kwa sababu elimu ndio msingi wa maisha, na elimu bila maadili basi inakuwa haiwezekani. Lazima kwanza mtoto awe ameandaliwa kimaadili, kinidhamu, kitabia, ndipo anaweza akashika mafunzo ambayo yanatolewa na walimu shuleni.
Kwa wale wasionifahamu kwa jina, naitwa Pastor Ani, na wengi najua mmekuwa mkiniona kupitia mitandao nikihubiri Injili ya Yesu. Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu na mimi ni mmoja wa wazazi ambao watoto wangu wamehitimu siku ya leo, watoto wawili, Samuel William na Neema William. Wito wangu kwa watoto wote waliohitimu leo, kama Biblia inavyosema ile.